TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Aza koya sika,
Unajua wakati anaporudi mpya
akutani na baprofete wana.
akakutana na wale manabii.
Tango bamoni ye, bazomona presence ya Eli likolo na ye,
Wakati walipomuona walikuwa wanaona Eliya juu yake, hawakumuona tena Elisha, waliona Eliya
bamonaki lisusu ye te, bamonaki Eli kati na ye. Mbala moko babandi kofinga ye,
moja kwa moja, wakaanza kumtukana, wakaanza kumtukana.
babandi kofinga ye. Nazoyebisa yo, keba kozala na problème na basali na Nzambe te.
Nataka nikwambie kuwa makini, usitafute matatizo na wapaka mafuta wa Bwana.
Ozala na problème na basali na Nzambe te,
Usitafute matatizo na wapaka mafuta wa Bwana.
mpo moto oyo azali na epakolami na Nzambe
Huyo mtu ana utukufu wa Mungu,
atambolaka na biloko mibale.
anatembea na vitu viwili.
Eza na ba-ange mibale batambolaka na ye.
Kuna malaika wawili wakiwa wanatembea pamoja nao.
Eza na ba-ange ya bénédiction,
Kuna malaika wa baraka
eza mpe na ange ya malédiction.
na kuna malaika wa laana.
Alobaki na Abraham, nakopambola baoyo bapamboli yo,
Aliongea na Ibrahim, nitawabariki wale watakao kubariki,
nakolakela mabe baoyo balakeli yo mabe.
nitalaani wale watakao kulaani.
Oyo bana ya baprofete bayebaki te ete
Hawa watoto wa manabii hawakujua chochote.
Elize asi akomi ndenge mosusu,
Elisha alikuwa amebadilika kwa kitu kingine.
Nzambe ya tata na ye asi akoti kati na ye.
Mungu wa baba yake alikuwa tayari ameingia ndani yake.
Tango bango baza kofinga ye,
Wakati walikuwa wanamtukana,
aye koloba liloba moko.
akaongea kitu kimoja,
Alobi, awa bino boza kofinga ngai,
akasema, hapa mnaponitukana,
tika Nzambe abimisa ata baursu awa eya kozisa bino.
acha Mungu aruhusu wanyama waje wararue.
Baursu ebimaki,
Wanyama walitoka porini wakawararua wote.
ekei elie bana wana nyonso. Vie na ye esi echangeaki.
Maisha yake yalikuwa yamebadilika.
Ntango yo oyambi Nzambe oyo ya papa na biso Lutumba,
Sasa walijua ya kwamba Mungu ya baba yetu Lutumba,
kebaka na maloba na yo ozoloba.
kuwa makini na maneno yako unayoongea.
Ntango mosusu epai ya bana na yo,
Inawezekana muda mwingine kwa watoto wako
esengeli opambolaka bana na yo.
inabidi uwe na maneno ya kuwabariki watoto wako.
Kolobaka maloba ya mabe epai ya bana te,
Usiwe mtu kutamka vitu vibaya kwa watoto wako, kwa sababu vitatokea,
mpo ekosalamela bango. Mpo Nzambe asi etie eloko mosusu kati na yo.
kwa sababu Mungu ameweka kitu kingine.
Nzambe apambolaki Eli.
Mungu alimbariki Eliya
Intervention na Nzambe eyaki epai ya Elize.
na utukufu wa Mungu ulishuka juu ya Elisha.
Tika yoyo ye na ntongo na lelo.
Acha umekuja asubuhi ya leo,
Nzambe oyo avisitaki Elize
Mungu aliyemtembelea Prophet Lutumba akusaidia leo.
avisite yo lelo. Nzambe ya papa na biso Lutumba, oyo ya Cité de David,
Mungu wa papa wetu Prophet Lutumba hapa mji wa Daudi akutembelea leo.
avisite yo lelo.
Ya. Shangilia kwa Bwana Yesu. Piga makofi na vigelegele.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.